Habari ya muda huu ndugu mzazi na mwanafamilia wa shule ya sekondari Zoissa. Tunayo furaha sana, lakini kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima anaotujalia. Kwa siku ya leo nina kitu kimoja cha muhimu sana nachopenda kushare na wewe hasa ni kutambulisha website ya shule yetu, shule ya sekondari Zoissa. Lakini katika website hii ninachotaka kuzungumzia hasa leo ni uwezekano, maanake ukurasa unaotuwezesha kuona matokeo ya wanafunzi wetu. Kwa hiyo hivyo sasa utafungua web browser. Web browser nikimaanisha inawezekana ikawa ni Chrome, wengine wanatumia Google, wengine wanatumia Firefox, Mozilla, wengine wanatumia Microsoft Edge, Brave na kadhalika. Kwa mimi hapa nitatumia Chrome. Kwa hiyo kwa wale wanaotumia PC, simu za kiganjani, naamini kuna namna ambavyo unaweza ukapata application ya Chrome au ya web browser kati ya hizo nilizozitaja. Sasa tuende, nitafungua Chrome hapa juu kwenye searching bar, amini kwenye URL bar hapa juu tutaandika domain ya shule. Domain ya shule ni zoissasecondary.school.ac.tz bila kuacha nafasi. Kwa hiyo Zoissa Secondary School.ac.tz. Ukiandika kwa ufasaha kabisa Zoissa Secondary School.ac.tz utaona hata link inayokupeleka moja kwa moja hapa ipo hapo, na kinachofuatia sasa ni kubonyeza search icon kwenye simu yako ya kiganjani au enter kwa wanaotumia kompyuta, futa au kutembelea website mbalimbali kwa kutumia kifaa chako. Lakini hasa hakikisha simu yako au kifaa chako kwa kifupi kinakuwa kina uwezekano au kinakuwa kina internet access. Hakikisha kifaa chako kimeunganishwa na mtandao wa internet ili uweze kufikia haya tunayoyazungumza. Na huu ndio muonekano wa website yetu kama unavyoiona, inazo kurasa mbalimbali hapa kama zinavyoonekana, lakini hasa nitataka nizungumzie hii result hapa, result hapo yeah, tuna school, tuna history, tuna administration projects, gallery, results, contact us na e-resources kwa ajili ya wanafunzi wetu na walimu, lakini hasa leo nitazungumzia hii results. Kwa hiyo unachotakiwa moja kwa moja ni kufungua ukurasa wa results. Safi, utaonekana hivi. Kwa wale ambao wanatumia simu ya kiganjani, vifaa vya kiganjani, kwa wale ambao wanatumia smartphone, bila shaka hapa mkono wako kushoto kutakuwa kuna menu. Ile menu uta click then itakupatia kurasa mbalimbali ambazo unaweza ukatembelea, hasa hii tunayozungumzia kwa sasa. Kwa bila kupoteza wakati, huu ndio ukurasa wetu wa results, na hapa ukishuka chini, kabla hatujashuka chini, hapa tunaona kuna namba za simu. Unachotakiwa ni kliki tu hiyo alama ya kupiga, then itakupeleka moja kwa moja kwenye sehemu ya kupigia kwenye application husika, kama ni kwenye simu, kwa ajili ya kuweza kupiga. Lakini vile vile hata WhatsApp na email moja kwa moja itakupeleka kwenye Gmail app, then unaweza ukatumia email kwa ajili ya kusudi ambalo utakuwa umelikusudia. Sasa tuende moja kwa moja kwenye hapa kipengele cha chini hapa kimeandikwa get student results. Na kwenye get student result, kitu cha kwanza tumeambiwa ni student first name, jina la kwanza la mwanafunzi, lakini student middle name, jina la kati la mwanafunzi, na student last name, jina la mwisho la mwanafunzi. Naamini kama mzazi unafahamu majina matatu mwanao anayeyatumia shuleni. Sasa tutaanza, nitafanya kwa mfano. Hapa nitaingiza jina, huyu ni mwanafunzi, nitaficha utambulisho wake. Sasa ingiza jina sahihi la mwanao, majina matatu. Kisha hapa chini tunaona kuna form, exam na year, mwaka. Sasa form ana kidato, Exam ni aina ya mtihani. Hapa tutaona kuna first mid term na whatever tutakavyoona tutakapofungua kwenye menu hapo, au tufungue kabisa. Tukifungua kwenye first hapa utaona kuna first mid term, maana yake mtihani wa robo muhula wa kwanza, mtihani wa muhula, lakini kuna mtihani wa robo muhula kwa awamu ya pili, lakini pia kuna mtihani ambao tunafanya mwezi wa 12, yani muhula wa pili. Hapa tunaona kuna sehemu form 1 ambapo kwenye drop menu hii tunaona kwamba tunaweza tukachagua form kidato mwanafunzi alichopo, form 1, form 2, form 3, sawa. Na hapa ni mwaka wa masomo, mwaka wa masomo. Kwa kuwa tumeanza na mwaka 2025 kwa matokeo ya mwezi wa 12 tu, alafu kwa mwaka 2026 basi tumeanza na matokeo ya mwezi wa tatu midterm. Kwa hiyo hapa tuna matokeo ya midterm, lakini pia tutaweka matokeo ya mwezi wa tano ambao litakuwa ni muhula, kuwa tayari kuwa updated muda wote. Tunaweka matokeo hayo na punde utakapoweka basi utakuwa na access ya kuyaona. Sawa, bila kupoteza muda sasa tuendelee. Hapa nimeshaweka majina kama mfano, then nitachagua mwaka 2026, safi. Hapa tumesema ni first term, mid term, first mid term exam, na hapa ni kwa sababu ni mwanafunzi wa kidato cha nne, basi nitachagua form 4. Baada ya hapo nita click button submit hapo, submit itatafuta. Tunaona kuna pop-up inatokea hapo ambayo inaonyesha tick kwamba utafutaji umefanikiwa kwa neno hello, ku alert kwamba ku attention. Sasa tuone matokeo. O, matokeo yataonekana hapo, japokuwa nimeficha sasa identity ya yule mtoto tuliyosoma pale. Kwa hiyo jaribu kwenye simu yako uone, lakini hasa nizungumzie yale majina ambayo yanakuwa na, kwa mfano nizungumzie kwa mfano Sanguli. Sanguli inakuwa na ka apostrophe pale juu. Kama una jina ambalo lina ka apostrophe Sanguli pale, usiweke kile kialama, andika tu Sanguli, basi utaweza kupata matokeo kiurahisi kabisa. Baada ya hapo, baada ya kumeona umelizika, umesoma matokeo ya mwanafunzi umelizika, sasa tungependa tuachie comment yako, tuachie comment yako. Sasa unaweka wapi comment? Tunaipataje comment yako? Usijali, tunakujali kwa kutengeneza ukurasa ambao utakuwezesha wewe kuacha comment yako. Unakuja hapa kwenye menu, pa menu contact kwa wale wanaotumia laptop, lakini kwa wanaotumia simu basi utaenda kwenye menu ambayo itakuwa mkono wako wa kushoto hapo, utatafuta contact us, wasiliana nasi. Uta click hapo contact us, kisha itakufungulia kwenye itafungua ukurasa wa contact us. Hapa kwa wale ambao hawajui ni wapi inapatikana, basi unapokuendelea kuzoom basi itakuonyesha hata ukiwa wapi kwamba Mkoka iko wapi na shule ya sekondari Zoissa inapatikana mahala gani. Uki scroll chini hapa ni pia hasa hapa ninapotaka kuzungumzia please leave a comment, ni sehemu mahususi kwa ajili yako sasa kutuachia comment yako. Inachoomba ni full name, utaingiza jina lako kamili hapa. Ni vyema sana ukatumia jina ambalo linaonyesha kuna namna ambavyo tunaweza tukatambua hata kama ni mzazi wa nani, basi itatusaidia sana kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Kwa hiyo hapa nitachukua mfano hilo jina hapo, nitaingiza sasa namba ya simu, nitachukua mfano, nitaingiza namba ya simu hapo, then email address nitachukua hiyo ya mfano. Sa comment nitasema comment ya kuboresha. Tutafurahi sana kwa ajili ya maendeleo ya shule, mwanafunzi na taifa kwa ujumla. Tujifunze mazuri. Kwa hivyo ninaweza nikasema mfano, hongereni, hongereni sana walimu, kazi nzuri nzuri tunaiona. Amefanya vibaya, naomba tuongeze bidii, naomba tusaidizane, walimu tuwasiliane, itapendeza sana, hata Mungu atabariki maneno yako. Baada ya komenti hiyo, sasa unataka click to submit hapa. Click button imeandikwa click submit hapa, bonyeza.
Na baada ya kuwa sasa umesharudi kwenye ukurasa wako wa mwanzo ambapo ulitumia kutuma comment yako, unaweza ukatumia sasa menu yako kuendelea kutembelea kurasa mbalimbali na kupitia na kuona. Hasa hii kurasa ya gari hii ni mkusanyiko wa picha mbalimbali ambapo unaweza kuona picha za mwanao na shughuli tofauti tofauti, matukio mbalimbali ambayo yanafanyika shuleni. Kurasa moja pendwa sana. Uko kazini, muda wa mapumziko, unaweza ukakaa unapitia, unaangalia muonekano wa picha mbalimbali. Kitendo cha kukliki tu hapo, mfano unavyokaona namna hiyo picha hizo. Hii ni sehemu ya gallery ambapo tunaweka picha mbalimbali za wanafunzi wetu katika matukio mbalimbali. Kwa kusema hivyo, ni kushukuru sana kwa kuwa nami tangu mwanzo, na kwa kuwa hii ni draft ya kwanza ya website hii, pengine unaweza kuwa unakutana na changamoto, muonekano fulani, fitting katika device yako, hivyo kwa ajili ya improvement zaidi. Na tukumbuke kwamba kwanza huu ni mwanzo, lakini pia zaidi ni namna ishara nzuri ambayo tunaweza tukaonyesha watoto wetu hapa sasa kwa muda huu ambao tumetumia, ambao tulikuwa pamoja katika kuona website yetu. Asante na uwe na wakati mwema.